Watazamaji, niko na ujumbe wa muhimu sana kuhusiana na maisha yetu, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakusifu, tunakushukuru kwa ukuu wako, kwa utawala wako. Popote ulipopita Yesu Kristo, ulitenda mema. Mtazamaji atakapokuwa akishiriki nami ujumbe huu, wacha akawekwe huru, akapokee uhuru wake kutoka kwako Bwana. Bwana, tunakusifu manake leo ni siku ya wokovu. Tukisoma Isaia, maandiko yameandikwa hivi: haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mutaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Popote mtazamaji unapotazama, wewe ambaye hujamjua Yesu Kristo, Mungu anakukaribisha. Mungu anakukaribisha kwa njia hii, manake anasema njoni tusemezane. Akisema njoni tusemezane, ukiitwa unaitika, na ukiitika sasa anaanza kukuelezea dhambi zenu. Yani watu wote tuko na dhambi, zijapokuwa nyekundu, Bwana anasafisha, inakuwa kama sufu. Zinapokuwa kama bendera, Bwana pia anasafisha bendera ya nyekundu. Bwana anasafisha. Wakati mtu ako na dhambi, Bwana anasema ako na uwezo wa kumsafi, na anakusafisha na unakuwa msafi. Lakini ni sharti ukubali. Anasema kama mkikubali, haleluya. Neno la kwamba mkikubali na mkitii mutakula mema ya nchi. Najua hivi sasa mahali dunia imefika, watu wanaona mambo ya kuvunjika moyo. Lakini mwaliko huu mkubwa, mtu akikubali katika maisha yake, unamweka huru. Mwaliko wa kuitwa na Yesu Kristo akisema njoo tusemezane, dhambi zako ni nyekundu, lakini njoo tusemezane nizisafishe. Bwana anataka kusafisha. Bwana anataka kugeuza maisha yako. Bwana anataka uache ile njia unayoendea, mafikira mabaya. Wewe pengine unasema sasa ni dhambi gani nimefanya? Lakini mwanadamu asili yake aliyozaliwa nayo ni ya kutenda dhambi, na wakati ameingia kwa Yesu Kristo ndipo Mungu anaweza kumfanyia kazi na akawa msafi. Ijapokuwa dhambi zako ni kama bendera.
Your phone's in airplane mode.
Sasa Mungu akisema ijapokuwa ama moyo wako umeghairi kiwango, unaona ni sawa tu na zaendelea vile ilivyo. Nataka nikukumbushe, nikuambie, baada ya maisha haya kuna uzima na kuna jehanamu, na ni ya kweli.
Mkubali huyu Yesu Kristo siku ya leo, manake yeye aligharimika yote, aligharimika akaishi kama mwanadamu hapa duniani, na kwa ajili ya kutaka mwanadamu akaweze kuelewa, si kwa nguvu zake, si kwa bidii yake, bali ni kupitia kwa Roho Mtakatifu. Wakati umekubali ukaingia kwa Yesu Kristo, atakuwa sasa anakuelekeza katika maisha yako. Atakuelekeza kwa njia gani? Anakuelekeza kwa njia ya usafi, manake kuna siku, upende na usipende, siku inakuja ambapo utaondoka katika hii dunia, na jambo ambalo litatendeka, kufumba na kufumbua. Ukishafungua macho yako upande mwingine, hivyo tunaweza kuongea ni kwamba mwili wako sasa hauko, yaani umekufa tayari. Kwa hivyo macho yako yamefunguka upande mwingine, hivi sasa hutakuwa na nafasi ya kusema Yesu niokoe, ama ya kuelezwa okoka. Kwa maandiko tukikumbuka, kulikuwako na mtu ambaye alikuwa tajiri na huyu mwingine alikuwa ni mtu hana uwezo. Biblia inamuita maskini wa mambo ya dunia, na utajiri akawa anafurahia vile anavyoishi, hana mahitaji. Yule maskini angekuja chini ya meza yake achukue makombo, na ikawa maisha ya tajiri, ameendelea na utajiri wake. Lakini siku moja akafikiwa na mambo yale yalizofikia tajiri na hata maskini. Manake kuna siku ya kuzaliwa, tajiri anazaliwa na maskini anazaliwa. Maisha ya kawaida tajiri anakuwa nayo na maskini anakuwa nayo. Leo tunazungumzia sana umuhimu wa moyo wako baada ya maisha haya. Tajiri alikufa na maskini akafa. Basi walipokufa ndipo tajiri akaelewa, kumbe nilikuwa tajiri ulimwenguni, lakini mimi sina utajiri wa kiungu. Ndipo unaona Isaia anasema njooni tusemezane. Bwana anakuita uje usemezane naye, maisha yako yakaweza kubadilika. Tajiri mpaka akashikwa na huruma na nyumba ya kwao, akashikwa na huruma ya ndugu zake, dada zake, itakuwaje? Wacha nitumane kama kuna uwezekano wakaweze kuja. Lakini ikawa muda aliishi duniani ndio ulikuwa muda wa pekee ambao angeweza kugeuka na kukubaliana na Yesu. Yesu anakuita wewe unayeniona, anakukaribisha kwa ufalme wake ili moyo wako ukaweze kupona. Maanake Yesu angetaka ukiishi maisha haya, mwishowe pia ujue kuna kwenda mbinguni na kuna kwenda kwa moto, moto wa milele na milele. Yaani kama ni kuchomeka, Moyo wako utachomeka milele na milele. Na hiyo milele na milele unaweza itoka sasa, useme liwalo lile litakuwa. Naingia kwa Yesu, yeye ndo atakaye niokoa, yeye ndo atakaye nipigania, yeye ndo atakaye niongoza. Nashuhudia ushuhuda wangu kwa ufupi. Niliokoka nikiwa na miaka 19. Nami nilikuwa ni mtu sielewi nianzie wapi niende wapi. Mungu akatumana ujumbe wake kutoka kwa mtumishi kutoka Taveta, akaja kwetu, kwetu ni Shigaro, akanieleza habari hii ninayekueleza siku ya leo. Nisijali wakati nitaingia kwa Yesu kutaendaje, bali tu nijipeane kwa Yesu. Na nilikuwa ni mtu nimevunjika moyo, nilikuwa na mpango ya kujinyonga, lakini baada ya kupata habari hizi mawazo yangu yakabadilika mpaka leo. Na unaona sasa nimekuwa mzee, unaniona, kwa sababu nilipona na ile roho ya kujinyonga ikaondoka na nikapokea uhuru wangu. Yale maisha ya kusumbuka na kukata tamaa yakaondoka, na kuambia mahali ulipo, njoo, njoo kwa Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo uokoke, njoo, Bwana anakuita. Hakulazimishi. Ndipo anasema kama utakubali utakula mema ya nchi. Hakika nilipokubali nilikula mema ya nchi, maanake nilipata furaha ndani ya moyo wangu. Najua mahali wewe unaniona, unanisikiliza, ni kwamba umevunjika moyo, lakini Bwana ako tayari kukutia moyo, ako tayari kukupigania, ako tayari kukuongoza, ako tayari kukufundisha. Kama wewe ni msichana vile nilikuwa msichana, sasa ni wakati wako, usichana wako ukaendelee nao katika Yesu. Mungu baadaye alikuja anipa mme, nikawa na watoto 6, na leo hata wajukuu Bwana amenibariki nao. Na kukaribisha kwa Yesu, na kukaribisha ukubali kwa jina la Yesu. Mwangaza huu kufika kwa maisha yako, vile kitabu cha Yohana Mtakatifu kinasema, huu mwangaza ukikufikia hautaona giza tena, utaona mwangaza.